Asasi zisizo za kiserikali zimekuwa na umuhimu katika kuleta mchango chanya kwenye jamii na nchi kwa ujumla kupitia shughuli wanazofanya. Asasi hizi zimekuwa zikijikita katika nyanja tofauti kulingana na miradi yao, na mojawapo ya nyanja hizo ni katika kutatua changamoto ya ajira, ambapo kupitia nyenzo mbalimbali zikiwemo kutoa mafunzo, ujuzi ama elimu ya ujasiriamali, wamekuwa wakisaidia kutatua changamoto hiyo kutokana na miradi wanayoitekeleza, kutoa fursa kwa wananchi za kujiajiri na hata kuajiriwa. Mojawapo ya asasi hizo ni Acceleration of Life Skills Foundation ya jijini Dar es Salaam. Hapa wanatueleza wanajihusisha na nini na ni ipi mipango wanayoitekeleza katika jamii.
Shirika letu linajishughulisha na utunzaji wa mazingira pamoja na kufundisha stadi za maisha vijana nchini Tanzania. Shirika letu lengo lake kubwa ni kuwawezesha kiuchumi wanawake na vijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeona wanawake na vijana ndio sera ya serikali. Kwa hiyo mwisho wa siku mama lazima tuweze kumwezesha ili aweze kupata kipato ili aweze kumhudumia mtoto wake. Shirika letu lilianzishwa 2019, tukaanza operation 2020. Shirika letu linajihusisha na miradi mbalimbali, lakini kwa hapa saizi tuna mradi wa kilimo cha mboga mboga ambacho kuna mama kadhaa ambapo wapo wanalima mboga mboga, na hizo mboga mboga tumewapa eneo, na hilo eneo sio kwamba wanalipia, wakiuza hizo mboga wanapata mahitaji yao kama jamii. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo tunashughulika navyo ni kufundisha stadi za maisha, ujasiriamali na masuala ya saikolojia ya biashara kwa wanawake na vijana. Sambamba na hilo pia huwa tunafundisha pia watumishi wa serikali. Tunajua kwamba mshahara huwa hautoshi, kwa sababu mshahara ukipewa mwezi huu unautumia, ukifika mwezi unaokuja umeisha, unapewa mwingine tena tarehe ngapi. Kwa hiyo sasa tunawafundisha ili waweze kuwa kupata kipato mbadala. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwawezesha kuanzisha biashara, kukuza na kuendeleza biashara. Changamoto ya ajira ni kubwa, na tunakoendelea teknolojia inaweza ikaua ajira nyingi za watu. Kwa hiyo sisi kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali tumeamua kutoa mafunzo ya ujasiriamali ili watu waweze kukuza, yani wawe na courage, creativity na innovation, waweze kuanzisha biashara, kubuni, kuanzisha biashara, kukuza na kuendelea.
Kupitia miradi tofauti asasi hii inayotekeleza, je, imeweza kufikia jamii kwa kiwango gani?
Wanufaika wako wengi kwa sababu ni mkoa mzima wa Dar es Salaam, kwa sababu kuna mwingine anakuja anakuambia mwalimu, tunampa mafunzo, baada ya pale anakuambia mwalimu, mimi nina changamoto labda biashara yangu, mtu anafanya biashara kichaa. Tunamwambia watu wengi wamepata mafunzo, wameweza kunufaika, wengine wamefungua shule, wengine wamefungua miradi tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia ambapo mmoja baada ya mwingine ili tuweze kujua zaidi. Kwa hiyo wanufaika ambao tuko nao tumefundisha watu karibia 4,500 ambao tuko nao na bado tunawafuatilia. Na hiyo naniliu tumeweka kabisa, tuna book letu hapa ambayo sasa hivi tumehamia, tumetoa kwenye nini, kwenye analog tumeweka kwenye kompyuta. Kwa hiyo majina ya watu wote ambao tumewafundisha, especially watumishi wa TCB Bank, nao wanaendelea vizuri kwa sababu wengine tumewafundisha hapa, kuna matawi kama 20. Kwa hiyo walitoka kila tawi alitoka mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sasa tukawafundisha wale pia wanaenda kuwafundisha wenzao. Kwa hiyo kama kitu cha wakiwa wanakwama wanaweza kutuuliza na kuweza kunani. Na pia tulipata bahati ya kuwafundisha watumishi wa TRA SACCOS, kwa maana ile TRA SACCOS tulifundisha, tunamshukuru Mungu.
Ni mikakati gani ambayo asasi hii inaipanga kuitekeleza ili kufikia zaidi jamii?
Tuna mradi ambao tumeuandaa wa kufundisha vijana kuanzia miaka 15 mpaka 35, ambao huo mradi tutafanya mikoa yote nchini Tanzania, na kila mkoa tutakuwa na senta tatu, na kila senta itakuwa na vijana 50. Kwa hiyo mradi ukikamilika, tukipata fedha kwa hizo wadau, kwa hao wadau tunaweza tukawafikia watu vijana 3,900 kwa muda wa miezi 4. Kwa hiyo na huo mradi utakuwa ni nani, yani utakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tuweze kuwafikia vijana wengi na wanawake wengi zaidi nchini Tanzania ili kuwawezesha na kuwasaidia kiuchumi.
Kwa sasa tunatarajia kuanzisha huo mradi, tunatafuta fedha, tuko kwenye harakati za kutafuta fedha za mradi wa kilimo cha raba na mradi wa kuwafundisha vijana mafunzo ya ujasiriamali, stadi za maisha na ICT. Kwa sababu ukimfundisha ICT kijana anaweza akajitafutia nini masoko kwenye mtandao. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Na pia katika hilo tuna harakati ya kufungua miradi mbalimbali. Mradi wa kwanza tuko nao huu hapa wa kilimo cha raba, ambao tunatarajia kufanya mradi wa kilimo cha raba kwenye kambi za JKT, na mradi wa pili tunatarajia kufungua mradi wa mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana miaka 18 mpaka 35 kwa mkoa mzima, kwa nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo miradi yetu ambayo tunatarajia kuifanya, hiyo ndio itafanya vijana waweze kufanyaje kutumia elimu yao. Kwa mfano mtu aliyesoma masuala ya education, labda Kiswahili na geography, huyu anaweza akafanyaje? Anaweza akafungua biashara yake au anaweza akawa consultant wa masuala ya Kiswahili, sio lazima afanyeje ajiajiri. Vijana wengi walioko chuoni au vioni wanapiga mahesabu kwamba ili niweze kufanikiwa kimaisha lazima nisome sana, niwe na GPA kubwa. Mwisho wa siku anamaliza kusoma, ajira hakuna. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kubadilisha ile elimu ambayo walioweza kuisoma kuwa fursa.
Baadhi ya wanufaika wa mradi mojawapo unaoendeshwa na Acceleration of Life Skills Foundation wanaeleza faida walioipata kupitia asasi hiyo.
Kuwepo kwetu hapa tunanufaika na kilimo kama hiki unavyoona, tunavolima mboga kama hizi. Wamama wengine huko mitaani wanakuja wanachukua mboga hapa, wanaenda kuuza, wanajipatia kipato. Hivyo ndivyo tunavyonufaika na hii taasisi. Ilivyokuwa hapo kabla nilikuwa sielewi chochote, lakini sasa hivi ninavyoenda najifunza, naona ninaelewa kidogo umuhimu wake. Ni kama watu tunaoishi mitaani hatujiwezi, lakini tukipata kama msimko kama huu, tukawa tunafundishwa, tunaelimika, tunapata uafadhali wa maisha.
Mafunzo tunaopatiwa hapa ni yani kuzitunza mboga, kwanza ni kama hivi dawa, umeona, kuzimwagilizia hizi kama kuna wadudu wanaweza wakaathiri. Ndio matunzo yaliyokuwepo kwenye mboga mboga na umwagiliziaji wa maji wa wingi. Utofauti uko tofauti kabisa mwanzo na sasa, kwa sababu hali ya zamani ilikuwa tofauti na sasa hivi jinsi ninavyofunzwa. Namshukuru Mungu tuna mafunzo, tunaendelea vizuri.
Pamoja na mafanikio, hakuna sekta isiyo na changamoto. Je, kwa upande wa asasi hii ni yapi ambayo wanakutana nayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ni kikwazo katika utekelezaji wa shughuli zao na wito wao kwa jamii ni upi?
Changamoto ya kwanza ni fedha. Changamoto ya kwanza ni fedha, kwa sababu miradi mingi inataka nini? Inataka fedha. Kwa sababu sisi kama sisi tumeandika maandiko kama mawili hivi au matatu. Lakini changamoto kubwa ni fedha. Kwa hiyo tunaomba kukutanishwa au kukutana na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo mabalozi, ma country representative, ma resident representative waweze kutuona, sio NGO ya kwetu tu na NGO zingine waweze kuwaona ili kuweza kuwapatia fedha kwa ajili ya utekelezaji, kwa sababu tunategemea kwamba tunajua kwamba zikipatikana fedha shughuli zote zinaweza zikaenda vizuri. Lakini sasa kuna taasisi zingine, sio kila taasisi inafanya kazi ambayo imetumwa. Kuna taasisi zingine mtu anaomba kwa ajili ya kufanya mradi fulani, lakini anakuwa sio mkweli. Kwa hiyo ule uwazi unapotea. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajitahidi kwa sana kufanya kile ambacho kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo mwisho wa siku ili tuweze kutambulika na kujulikana zaidi. Changamoto ya pili ni manpower, nguvu. Vijana wengi sasa hizi hawataki kujitolea, wanataka kupewa hela. Hiyo pia imekuwa ni changamoto. Na changamoto nyingine ni baadhi, ni tunaweza kusema kwamba ni ushirikiano na viongozi. Kuna baadhi ya viongozi wengine wanatuunga mkono, kuna baadhi ya viongozi wengine ndio hivyo, ukiwaalika inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa sababu tukiungana na viongozi tukawa kitu kimoja, tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu watu, taasisi inahitaji watu. Kwa hiyo ukisema kwamba mkiwa mnashirikiana na viongozi inakuwa ni jambo jema zaidi. Wito wangu mkubwa vijana, cha kwanza tujitambue, kwa sababu vijana wengi wamezoea mboga 8, mboga 7 nini.
Akimaliza anakutana na ajira hapo. Wengine wakifika chuoni, vijana wenzetu wakipewa mkopo, ule mkopo wote wanaenda nao kwenye nani, kwenye anasa. Kwa hiyo wanashindwa kutumia kukata ule mkopo, baadhi kuwekeza, wengine kufanyia masomo. Kwa hiyo kitu kikubwa tubadilike, tujitambue, tuache mazoea kwamba umezoea kwamba ukisoma ndo unakuwa tajiri. Lakini sasa hizi mtu wengine watu wako wamesoma lakini hawana nini? Hawana. Kwa hiyo sasa tubadilike, tubadilishe zile elimu zetu tulizofundishwa chuoni, tuweze kufanyaje? Tuweze kuziweka zikawa katika mfumo wa kutengeneza ajira. Kwa sababu ukitengeneza ajira ina maana kwamba utaajiri watu wengine wengi tu. Kwa mfano sisi hapa tunatarajia miradi yetu ikikamilika, tunatarajia kuajiri hata watu 2000 kwenye miradi yetu. Kwa hiyo tunategemea kwamba watakuwa wale skilled labor na unskilled labor, yani wale watu wenye elimu kubwa na wale watu ambao wenye elimu ya kati, kwa sababu tunatarajia kufanya kazi mikoa yote nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa lengo kubwa la kufanya restoration, uhifadhi wa mazingira pamoja na kufundisha stadi za maisha ya vijana na mafunzo ya ujasiriamali kwa ndugu zetu wa kina mama.
Pamoja na kuwepo kwa asasi zisizo za kiserikali katika jamii zinazotoa mafunzo ama ujuzi wa aina mbalimbali, bado jamii imekuwa ikisita katika kuzichangamkia fursa hizo. Je, ni nini kinachosababisha?
Ujue kitu kama hicho sawa, ni kweli zinatolewa hizo fursa, zinatolewa sana, lakini sisi wananchi tunakuwa na kama hali ya kubeza hivi. Unasema kitu fulani bwana, mimi siwezi kwenda kujifunza hiki kitu, kitanipeleka wapi? Umeona? Kwa hiyo ndo mimi naona kitu kikubwa sana kinachofanya watu tusi naniliu sana hizo fursa hizo zinazofundishwa. Mfano mtu anakuja anasema bwana, tunaenda kufundisha kutengenezaji wa sabuni. Umeona? Mtu anasema mimi kweli nikajifunze kutengeneza sabuni. Kwa hiyo iko kinakuwa yani ndo chanzo cha watu ambao kinasababisha watu tusijitokeze. Yani mtu unakuwa unaona unachukulia jambo kwa udogo sana, lakini ukiangalia mbele inakuwa na manufaa, lakini watu unakuwa tunapuuza, yani tunapuuza, niseme hivyo. Mimi sijawahi, ila nimewahi kuona wapo mtaani kwetu, wapo wanakuja wanajitokeza watu kwa uchache hivyo. Cha kuwashauri wao wasikate tamaa, waendelee kutoa mnaniliwa mafunzo, waendelee kutoa tena kwa spidi, waongeze spidi, ila wakitoa mafunzo wao wanaongeza kidogo, na mtu ukipa mafunzo anampa mtu na kimtaji kidogo cha kwanza. Ujue mtaji bwana unasababisha mtu anasema hata nikijifunza nitaenda wapi, sina cha kuanzia. Kwa hiyo akiwa anatoa mafunzo, mwishoni mtu akimaliza mafunzo unampa kidogo mtaji hivyo.
Inawezekana wakawa wanatangaza lakini watu yasiwafikie kwa wakati. Kwa mfano kama mimi hayajanifikia na sijui kama hizo asasi ziko mtaani na zinafanya shughuli kama hizo. Wanatakiwa waingie sana mtaani kwa sababu kuna wamama wako mtaani na wana changamoto nyingi sana za kuhitaji ushauri, kuhitaji fursa kama hizo. Kwa mfano kama sasa hivi kuna wamama hawa ambao wako mtaani kwa wanahangaika na hii mikopo ambayo ni changamoto kubwa sana ya kausha damu sijui nini, hivyo. Kwa hiyo wakiingia huko mtaani, kwa sababu hizo fursa ni bure, wakiingia huko mtaani wakapata hizo elimu, kila mtu ana akili yake, anaweza akaona kwamba hiki nilichokipata kinaweza, yani anaweza akakifanyia kazi, kwa sababu anaweza akatafuta hata, yani anaweza akaona hii fursa ya kutengeneza labda sabuni, mtaji ni mdogo sana, anaweza hata akafanya mchakato wote ule, hata akamekimeki kwenye vihela vyake vya kula, akapata mtaji akatengeneza, kama ni sabuni, kama ni vikeki, kama ni vinini hivyo.
Binafsi yangu sijawahi kupata, lakini naweza nikasema nimeshawahi kuona matangazo, umeona vitu vinatolewa kweli, elimu inatolewa bure, lakini sasa ndio hivi hivyo tunarudi pale kwamba mimi mwenyewe kama mimi nikiangalia labda pale kuna ukulima au kuna ufundi cherehani, lakini sasa huo ufundi cherehani baadaye utakuja kuniweka katika nafasi gani? Hapo ndo unapokuja mtihani ambao ndo nafanya mpaka sasa mimi inatokea kwenda kusita kuona bana, naweza nikasomea hii fani alafu baadaye nikaja kuishia kufanya kazi nyingine ambayo nilisoma fani alafu hajanisaidia. Kusema kweli wana mchango mkubwa kwa sababu ukija kuangalia kwa upande wa sisi wananchi, sio kila mmoja ambaye ameenda shule. Sio kila mmoja ambaye anategemea labda kazi za ofisini wala nini. Kuna mwingine ndo kama hivyo anategemea ujasiriamali.
Mimi ninavyohisi watu wanashindwa kuchangamkia fursa hizo kuja kupata mafunzo kwa sababu tu ya upuuziaji na kutokujua umuhimu wake.
Kwa mimi hapa wito wangu ni kwamba fursa kama hizi zikijitokeza, watu wawiwe, yani wajitokeze kwa wingi kuweza kupata mafunzo mbalimbali ambayo yanaweza kuwasaidia katika ujuzi mbalimbali, kuweza kupata ujuzi na kuweza kuendeleza biashara zao.
Kuna imani kubwa bado elimu haijafikia watu, ndio maana wanashindwa kujitokeza kwenye kupata hiyo elimu. Wito kwa wananchi wenzangu, hasa wakazi wa Mbagala Kongowe, inapotokea kufikiwa na fursa kama hii, basi wajitokeze kusikiliza, kwa maana unaposikiliza fursa kama hiyo unaweza ukachanganua jambo kama mimi hili jambo niliendee ama nisiliendee. Wito wangu kwao, kwa hizi NGO, watoke waingie sana mitaani sana, kwa sababu mitaani ndio kuna kila kitu. Kuna wakina mama wapo ambao na wao pia wanajishughulisha na shughuli zao ndogo ndogo, lakini elimu inakuwa ndogo. Lakini kama mtu anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, akija kupata elimu, basi inakuwa ni rahisi kidogo kuja kumkwamua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Serikali ndiyo mratibu mkuu wa shughuli zote nchini, ikiwemo kutunga sheria, sera na kuweka mipango ambayo inatumiwa kama mwongozo na asasi zisizo za kiserikali katika utekelezaji wa majukumu yao. Hapa tunaelezwa umuhimu wa asasi hizo na wito kwa jamii kuchangamkia fursa zinapojitokeza.
Sababu kwa mfano kama wale wa mama wa mboga mboga, mwanzoni labda alikuwa analima kilimo ambacho labda alikuwa anatumia mambolea mengi, alikuwa analima kilimo ambacho sio sahihi, lakini baada ya kupata uelewa jinsi gani wa kulima kilimo, wanasema kilimo kizuri kisichofuata zile kemiko, wamewezesha jamii kuondokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinasababishwa na hizo kemiko ambazo wamezitumia. Lakini kingine kimeweza kuwasaidia wale wachuuzi wa mboga mboga, jinsi gani wanaweza kuhifadhi mazao yao ya mboga mboga yasiweze kuharibika, na mwisho wa siku wanaziuza na kupata faida ya kuwasaidia wao pamoja na familia zao. Fursa zinapokuja tukazitumie kwa usahihi. Fursa haiji mara mbili. Kwa hiyo unapopata fursa kwenda kujifunza kitu tena bure, kwa maana shirika linagharamia, tena inatakiwa wanapokuja kutoa hayo mafunzo ni bure, hawatozi. Kwa hiyo kitu mtu amekupa bure, naomba au tunatoa wito tujitokeze kwa wingi, twende tukajifunze kwa faida ya sisi na familia zetu, lakini pia hata jamii inayotuzunguka, hata kwa taifa, kwa sababu serikali ni upande mmoja na shirika ni upande mwingine. Shirika linapofanya kazi inasaidia serikali. Kwa hiyo ile hela ambayo wameipata shirika kutoka kwa wafadhili waitumie vizuri, kwa maana wale walengwa wanapoalikwa kuja kujifunza mafunzo mbalimbali, mfano utengenezaji wa sabuni, mfano masuala mazima ya ufugaji wa kuku, tunawaomba tena tunaendelea kuwasihi jamii ijitokeze kwa wingi kwenda kujifunza, kwa sababu yale mafunzo ni bure. Mimi wito wangu kwa zile jamii zote ambaye wamepata fursa ya mafunzo kama hayo, wasiwe na fikra potofu, kwa maana amepata ile elimu akafanya ya kwake tu. Hapana, ukipata gawa na kwa wenzio. Tunaendelea kuwahamasisha na tunaendelea kuwaelimisha hiyo jamii watoe elimu kwa wenzao, kwa sababu ule ujuzi hauozi, na unapompatia mwenzio na mwenzio naye anapata vizuri ule ujuzi, na hatimaye unamsaidia yeye kama yeye, na inamsaidia jamii yake, na inasaidia familia, na wote wanaomzunguka wanakuwa wamepata faida kupitia yeye.
Pamoja na kazi nzuri ya kutolewa mfano, bado asasi zisizo za kiserikali zinakumbushwa wajibu wao katika utekelezaji wa majukumu yao, na msisitizo unawekwa kwa wananchi pale ambapo asasi hizo zinapoenda kinyume na madhumuni ya msingi, basi wawe mstari wa mbele kuifahamisha serikali.
Kwanza yanatakiwa yapate kwanza vibali vya kutekeleza. Kwanza lisajiliwe kama mashirika sio ya kiserikali, ikishasajiliwa lipate kibali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI na kuja ofisi ya katibu tawala na kwenda kwa wakurugenzi. Kwa hiyo ikifika kule kwa wakurugenzi, jamii sasa ambayo ina miradi inatekelezwa kule kwao inatakiwa iwe na mwamko wa kujua nini ambacho kinatekelezwa na taasisi husika. Lakini pia taasisi husika ina wajibu wa kuwaelimisha wananchi faida na manufaa yote ya ile miradi ambayo wao wanaitekeleza. Kwa hiyo Sisi kama wananchi ambao ni wanufaika kwa namna moja ama nyingine kwenye miradi hii ambayo inatekelezwa na mashirika ya serikali, tunatakiwa pia tufahamu uhalisia au ukweli wa ile miradi ambayo inatekelezwa na mashirika yasiyo ya serikali, kwa sababu kuna miradi mingine unaweza kukuta inakuja ambayo haina manufaa kwa jamii, lakini kama ni mradi ambao una manufaa na kuna ofisi za kata, kuna ofisi za mitaa za kujiridhisha na uhalali wa haya mashirika ya kiserikali, nafikiri inakuwa ni wakati mwafaka wa kuchangamkia zile fursa ambazo zipo kwenye maeneo ambazo taasisi zinatekeleza. Kwa sisi mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa tunafanya vikao kwenye halmashauri zetu. Kwanza kwa nchi nzima kuna wasajili wasaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwenye halmashauri zote. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tunao wote, lakini pia kwenye ngazi ya mkoa. Kwenye halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam wanakuwa wana vikao vya kila baada ya miezi mitatu, tunasema vikao vya kila robo mwaka. Wanakutanisha NGO zote ambazo ziko kwenye halmashauri husika na wanaweza kukutana, kujadiliana mapungufu, labda mafanikio, na unaweza kukuta labda taasisi moja inafanya kitu ambacho kinafanya taasisi nyingine. Kwa ile networking inaweza kuwasaidia wao wakafanya shughuli moja zaidi. Lakini pia inatusaidia sisi kama serikali kujua taasisi zimefanikiwa wapi na zimepata changamoto wapi, ili tuweze sasa kusaidiana kwa pamoja katika kuhudumia wananchi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mashirika yote yasiyo ya serikali kuhudhuria hivi vikao ambavyo vinafanyika kila baada ya miezi mitatu kwenye halmashauri, na ngazi ya mkoa tunakifanya mara moja kwa mwaka, ili sote kwa pamoja tuweze kujadiliana na kushirikiana kwa ajili ya kuweza kuhudumia jamii ambayo inatutegemea.
Asasi zisizo za kiserikali zimeleta tija kubwa katika kufanikisha malengo ya serikali, kuchochea maendeleo katika jamii na kuwezesha wananchi kiuchumi kupitia miradi inayoitekeleza, ikiwemo kutoa elimu ama mafunzo ambayo yamekuwa na faida katika kuzitambua fursa za kujiajiri ama kuajiriwa.